I want to share a certain short story
Nataka nishirikishe historia kidogo,
that I believe because of that story I'm here today.
na amini kwa sababu ya hiyo story leo niko hapa.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
I was invited to go and preach into the fellowship of students.
kuna siku nilialikwa kwenda kuhudumia ya ushirika wa wanafunzi,
And this event was prepared by one of my daughters called Glory Yusuf.
na hii iliandaliwa na binti yangu moja alikuwa anaitwa Gloria Yusufu.
She has a ministry called The Redream.
Alikuwa na huduma inaitwa Redream.
She has until now.
Anayo huduma inaitwa Redream.
Hallelujah.
Amen.
Now, her calling is to encourage people that are downtrodden to come back to have the dreams that they have, to give life to the dreams that they used to have.
Wito wake ilikuwa ni kuwainua watu ambao wameanguka wanajiona wako chini ili wasimame kuishi ndoto walizokuwa nazo.
This girl has a testimony.
Na alikuwa na ushuhuda
Since she met me, in the years where she was studying in the college, every time she wanted to go through exams,
toka tulipokutana, wakati akiwa anasoma, kama akiwa anataka kwenda kwenye mitihani,
she had no fee to pay.
alikuwa hana ada ya kulipa.
So she will come to Papa.
Angekuwa anakuja kwa baba
Papa will lay hands on her.
na anaomba kwa ajili yake,
She would go by the grace supernaturally and do the exams until she finished school.
na anaenda kufanya mtihani kwa namna tofauti mpaka akamaliza shule.
Won't you clap for that?
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
And then what happened is that she was one of my first followers in ministry.
Na alikuwa ni moja kati ya watu wa kwanza kunifuatilia.
She believed in the grace that God has placed on my life.
Akaamini kuhusu neema ya Mungu ambayo ipo na mimi.
And so, after you finish school,
Ukimaliza shule
they will start to cross-check if you have debt.
wataanza kuangalia madeni na mambo ambayo unadaiwa,
So what happened is that she received a certificate
na ikatokea kwamba alipewa cheti chake
and she found out that the debts were not there.
na akakuta kwamba hana deni hata moja.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
I am here to tell you today,
Nipo nasema hapa leo,
no matter the devil have owed you in your life,
haijalishi namna gani shetani amejaribu kukuzuia,
I have come by the glory of Jesus and by grace of Jesus to cancel every spiritual debt in the name of Jesus Christ.
kwa utukufu wa Bwana Yesu na kwa neema ya Bwana Yesu, kila aina ya deni katika roho, kwa jina la Yesu Kristo, una furaha, una amani, sema ndio.
Are you happy? Are you joyful? Shout yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, when I was invited, I went there.
Sasa nilivyoalikwa nilienda pale.
But before I went, I love preaching in English.
Kabla sijaenda, mimi napenda kuhubiri katika Kiingereza.
So I was looking for somebody.
Nikawa natafuta mtu ambaye anaweza,
I will have a prophecy for you later.
nikawa natafuta mtu, nitakuwa na neno kwa ajili yako baadaye.
I'll talk to you later. I saw you and I saw a vision.
Na nimekuona tena nikaona kitu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
You have to clap for your mama because I found that the atmosphere was so hot.
Mpigie mama makofi, nimekuta tayari anga imeshafunguka kwa neema ya Mungu.
She was doing her things. Clap your hands to Catherine.
Mpigie makofi Catherine.
Hallelujah.
Amen.
She's a woman of prayer. Hallelujah. When I found that the intercessors have prayed,
Amen. Nimekuta waombaji wameshaomba.
it is very easier for me to flow in the spirit.
Ninakuwa rahisi sana kwangu kwenda katika roho.
So as I was, even you, I saw a vision about you. I'll talk to you.
Hata nimeshaona kitu kwa ajili yako nitasema nawe.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So now, Elisha, when I go to minister, I would just want Catherine to be there because now I'm seeing grace. Glory to Jesus.
Kwa hiyo Elisha, ukiwa nimeanza kuhudumu nataka Catherine awe pembeni, sio wewe.
Yes, she has to be alongside Mama. Glory to Jesus. Hallelujah.
Amen.
So now,
Yes.
we were looking for somebody that can help us to translate.
Tukawa tunaangalia mtu atakayeweza kutafsiri,
And behold, a certain young man was brought.
na kuna mtu ambaye alikuwa ameandaliwa,
And I had a service in my church.
na nilikuwa niko na ibada kwenye kanisa langu
It was a Friday evening, somewhere there, Friday evening service. It was Friday evening service.
kama ibada ya Ijumaa jioni,
And the guy came,
na yule mtu akaja,
and I was moving with him,
tukawa tunaomba naye.
moving as I preach,
Wakati ninaendelea kuhubiri nikawa natembea naye, Nikawa ninaendelea kufundisha neno.
as I was teaching the word of God. But all of a sudden, he fell down and he couldn't wake up.
Ghafla tu akaanguka chini, akashindwa kuinuka.
After some time when I preached and I finished,
Sasa nimeweza kuhubiri na nikamwamsha.
woke him up and he said, "Man of God, I'm very sorry.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu nisamehe sana.
I think I cannot continue with this.
Akaniambia, mimi hii sitaweza.
Because when we were talking, when you were talking,
Tunapozidi kuzungumza, wakati ulipokuwa unasema,
the power was so intense in my abdomen.
nguvu zilikuwa ndani ya tumbo langu zilikuwa kubwa, sikuweza kuishitunza ile nguvu, nikajikuta tu ninaanguka chini.
I couldn't handle the power. So I ended up falling down." He went to his spiritual father.
Akaenda kwa baba yake kiroho,
The spiritual father said, "Do not minister with that prophet
akamwambia usiende kabisa kuhudumu na huyo mtu,
because you won't be able to translate for him.
kwa sababu kuna namna hautaweza kutafsiri kwa ajili yake.
The same experience that have happened in the rehearsal time,
Na hiyo ilikuwa tu ni wakati wa kufanya kama maandalio.
the same experience that will happen in the rehearsal time
Ile iliyokuwa imetokea wakati wa maandalio itatokea tena katika ibada.
will happen to you." So the guy canceled the agreement.
Kwa yule mtu aliyekuwa ameandaliwa akaahirisha hiyo kazi.
So we were now confused,
Tukawa tumechanganyikiwa sasa.
starting to look for a person to help us.
Tunaanza kuangalia nani atakayetusaidia.
And behold, the Lord chose Elisha for us.
Na tazama, na Mungu akamchagua Elisha kwa ajili yetu.
So it was that time that God allowed me to be his Elijah, because he's Elisha now.
Na ndio ilikuwa hiyo siku ambayo Mungu akaniruhusu niwe Elia kwa sababu yeye ni Elisha.
Hallelujah.
Amen.
So I went, I ministered, and I was so comfortable
Tukaenda tukahudumu na nikawa na amani sana.
because he was flowing with me.
Na akawa anazungumza anaenda vizuri na mimi.
But by that time he was a student. I think it was a third year or fourth year, I don't remember well.
Ya kipindi kile alikuwa anasoma sijui mwaka wa 3 au 4, sikumbuki vizuri.
But I ministered with him.
Na tulitumika pamoja.
So when I finished, I just dropped the mic
Nilipomaliza nikaweka tumaiki nikaondoka.
and I left. But I found out that he was running towards me.
Nikaona anakuja ananifuata.
He said, "I have the conviction of the Holy Spirit that I need to follow you for my life.
Nasikia wito ndani Roho Mtakatifu kwamba inabidi nikufuatilie.
I need to be safe. I'm not safe."
Inabidi nikufuatilie.
I said, "Okay." I lay hands upon him.
Nikamwombea pale.
The next thing that I knew, he was under the car.
Baada ya hapo
He fell under the car. Glory to Jesus.
akajikuta ameanguka chini kwenye gari.
The power of God was so intense in those days.
Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi sana zamani hizo.
But I want to tell you, that power is more intense today.
Nataka niseme kitu. Hiyo nguvu inazidishwa kila siku.
If I lay my hands upon you and you fall, it's not you that is falling. Your problems will be falling.
Kama ukiona mkono wako umekuwa juu yangu ukaanguka, matatizo yako yameanguka kwa jina la Yesu.
Ah, you have not heard me. Glory to Jesus.
Amen.
So from that time, I started mentoring him.
Tukawa naendelea kumwelekeza na kumlea,
He has been very, very faithful to me.
na amekuwa mtu mzuri na mwaminifu kwangu.
As Joshua served Moses,
Kama Joshua alivyokuwa na Musa,
so he had done much unto my life and ministry.
amefanya vitu vingi sana kwangu na kwenye huduma yangu.
This one used to preach in my church. I write notes for him to go and preach.
Alikuwa anahudumu katika kanisa langu, nilikuwa kuna vitu naandika nafundisha, yeye anaenda kuvihubiri.
I'm writing notes and I give to him.
Naziandika notes
And I'm telling him, these are the notes that you are going to teach.
na ninamwelekeza kwamba haya ni mambo ya muhimu kuyafundisha.
He has the Holy Spirit.
Ana Roho Mtakatifu, ana maandiko yake,
He has scriptures. But he chose to listen to me.
lakini anaacha ya kwake, anafuatisha nilichomwelekeza.
That is the highest level of humbleness.
Hicho ni kiwango kikubwa cha unyenyekevu.
Don't desire any man's grace if you cannot serve under him.
Usitamanie sana neema ambayo hauwezi kukubali kukaa chini yake.
Are you hearing me? If you cannot be humble and serve,
Kama hauwezi kuwa mnyenyekevu na kubali kutumika, usiitamani neema ya kubwa,
do not desire a higher grace. Because God gives grace to the humble.
kwa sababu Mungu anawapa neema wanyenyekevu.
I am seeing humble people that are going to receive grace today.
Ninaona wanyenyekevu ambao watapokea neema katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Later on, he brought Catherine.
Baadaye akaja akamleta Catherine,
But Catherine checked on me on herself.
Catherine alishanitafutaga mwenyewe.
So I discovered that there is a spiritual connection between these guys.
Nikaanza kuona kama kuna muunganiko wa juu sana wao watu.
So I asked Catherine, are you following me because of Elisha or you have a personal conviction?
Nikamwambia, Catherine, unanifuata mimi kwa sababu ya Elisha au kuna namna yako binafsi?
She said that I've just watched you and I'm following you by my personal conviction.
Nikasema nimekuangalia, nimekufuatilia, nimeona kitu na mimi nakufuatilia mwenyewe.
That's why you see these two children are married, but they are still following me
Na ndio maana nao wameoana na bado wanaendelea kunifuatilia kama ninavyomfuatilia Kristo.
as I follow Christ. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
And I want to tell you today, you have met true servants of God.
Nataka niseme kitu leo. Mmekutana na watumishi wa kweli wa Mungu.
I'll have some visions that I saw in the night.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviona wakati usiku.
And so I'm going to pray with some of you that are committed to them.
Kwa hiyo nitaomba na baadhi ya watu ambao mna utayari wa kusimama nao.